Ili hiyo siku kuwa invited hiyo siku ni muhimu sana. Alafu swali la pili, kwa sababu kuna hiyo story ya economic sabotage, napendekeza kungekuwa target ya miji hiyo miji mikubwa kama Dar es Salaam na miji mingine ile mnaijua nyinyi, kwa sababu hiyo focus iwe katika hiyo miji miwili, kwa sababu ya hiyo kitu ilikuwa kaka Bila amesema kuhusu economic sabotage, kwa sababu mkishikilia hiyo miji kama ni miwili mitatu hivi, mkiwa na focus nayo, nadhani maandamano yanaweza kuwa successful. Hiyo ni swali tu na ni pia ni pendekezo.
Apili is there, utamuuliza swali huyu hapo.
Naam, namuona
Huyo hapo nimeenda kumfukunyua chini kweli kweli.
Jamani, naona kuna mwingine hapa ananisaidia kupandisha watu. Tafadhali naomba nipandishe watu peke yangu.
Na nimeenda kumtafuta mimi huko chini. Hawa wamemshusha UVCCM.
Kaka Abili, salamu alaikum.
Okay, umeyasikia maswali ulioulizwa?
Naomba nipandishe watu mimi peke yangu.
Hapana, sijaweza kusikia vile ilikuwa imedondoka, alafu hata nikawa sioni tena hii live hapa.
Ndio, nimeenda kukucheki chini kule nikakuona, nikakubonyeza kama invite. Umeona? Ndio ukapanda.
Yeah.
Maana hawa jamaa wanacheza na mtandao. Umeona? Ene, kuna maswali mawili umeulizwa hapo, sijui labda yarudie au uliyasikia wakati uko chini.
Hapana, sijakuwa naweza kuona hii live, sijaweza kuwa nasikia.
Ulikuwa hata mimi wananichezea hivyo hivyo, nilimwambia hata One Love. Sijui kwa sababu gani. Na mimi wananichezea saa nyingine wananitoa afu sioni live. Rudia TV Kenya, rudia.
Ndiyo, hata upande wangu pia naona kidogo leo kuna matatizo. Swali la kwanza Kabili kuwa nakuuliza kuhusu Red Cross, kwa sababu hilo ni shirika kubwa. Je, invitation yao imefika? Upande wa pili ni about economic sabotage, eh? Nilikuwa napendekeza kuwe na focus miji miwili ama mitatu. Unajua siri muhimu, sisi tunasema siri ni numbers. Kwa mfano hiyo maandamano yamefocus kama Dar es Salaam ambayo ndio mji mkuu wa Tanzania, watu wote wapatane hapo na wakae hapo hadi wasikizwe. Wajua mji kama Dar es Salaam unaingiza kipato kikubwa sana kwa serikali. So mkiweza kufocus na mji kama huu ama miji miwili ama mitatu, muweze kupatana hapo, nadhani kunaweza kutokea manufaa zaidi. Hilo ni pendekezo. Alafu jambo la tatu pia, najua leo nimetumia kitu kingine imekaa kama katiba. Nadhani target ni maandamano kwa sasa na kuchukua nchi. Inatakikana watu wa Tanzania muwe na umoja na muweze kufocus na jambo moja la maandamano. Mambo na kutengeneza katiba ni baadaye, baada ya kupata ule ushindi. Sasa ndio sasa mna vichwa vinakaa chini, mnaweza kupendekeza na kudraft hiyo katiba. Hayo ni maoni yangu.
Asante sana. Kwanza naomba kuwa nakupa hii information kama tumepeleka barua kwa katibu mkuu, tumepeleka barua kwa administrative nzima, tumekuwa na mazungumzo yao ya simu, lakini pia tume schedule, tumeomba kufanya nao interview kupitia njia ya Zoom, kulizungumza hii jambo uzuri na International Committee of the Red Cross ambayo sasa hivi umeitaja. Ni kweli mimi nilikuwa na ufahamu mzuri ni kwa jinsi gani International Committee of the Red Cross itakuwa na umuhimu ya kukuwepo kwenye kutuletea uangalizi yake kwenye maandamano ya amani yasiokuwa na kikomo, kwa sababu vile nilivyo kama kwa sababu tu zile ambazo niliwahi kuzizungumza hapo mwanzo. Kwa hiyo International Committee of the Red Cross tayari tumewapa taarifa na sasa wametujibu na bado tunasubiri jibu la pili Ya kupata interview, tukuwe tunazungumza nao kwa njia ya video ana kwa ana, watupe maelekezo, tupeane taarifa pamoja na kupata confirmation. Pale tu ambayo iko confirmation iko wazi, ndugu zangu, hizi taarifa yote tutaweka kwa mtandao, lakini hawa International Committee of the Red Cross miongoni mwao ndio walinipatia ushauri kwamba ninatakiwa pia tuwafikie kwa kuwarekodi kwa lengo ya ushahidi kila mkuu wa mkoa wa nchi ya Tanzania. Sasa ndugu yangu, haya mambo tunayoyafanya ni mambo ya kiufundi sana, na kama ikiwa kweli kwa neema na mapenzi ya Mungu watu watakubali kufata kwa huu mpango, hakutokuwa na sababu yoyote serikali ya kujitetea ama kufanya jambo mbaya. Tutampigia ndugu Chalamila na ndugu zake zote kuwajulisha juu ya maandamano ambayo tunafanya ya amani nchi nzima, na sio kwa kuwaomba kibali. Tutawajulisha kwa mazungumzo na yote yatakuwa recorded na tutayaweka hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii vita ambayo tumekuwa tunapanga tunayo kwa sasa taarifa ambayo tumeweka wazi ni 2%, lakini 98 ni kubwa sana, bado haiko wazi kwa sababu tu ya kuepusha hawa wa primitive wasije wakafanya sabotage ya ile mipango ambazo tuko nazo. Kwa hiyo tuko na mawasiliano mazuri sana na International Committee of the Red Cross. Lakini pia ikitokea mtu mwingine yoyote anataka kufanya uthibitisho ama kurudi nao, na yeye anaweza kaingia kwa website inaitwa www.icrc.org. Hii ni ya kidunia, sio ile iliyokuwa Tanzania. Hatuko na imani ya kutosha sana na watumishi ambazo ziko Tanzania, kwa sababu kama vile mwanzo nimeanza kuzungumza kwamba serikali ya Tanzania viongozi zake ni maprimitive na walifanikiwa kwa miaka mingi kuzuia kitu inaitwa administrative paralysis isitokezee, na kweli hili jambo waliweza kufanikiwa. Kama watu ambazo mwanzo mlikuwa mnanisikiliza hii mambo, nadhani mumefaidika, na kama mnahisi mnadhani nirejee kidogo, niko tayari kuendelea kutumika kwa ajili ya kupeana elimu nzuri na kupeana maelezo mazuri. Ndugu zangu, naomba kuongea tena kwa ufupi sana, na nawaomba munisamehe ikiwa nazungumza sana na nazungumza nazungumza jambo ambayo inawachosha. Naomba munisamehe sana. Naomba ndugu yangu kuhakikishia tena kwa mara nyingine tena, maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo ambayo tunayoyafanya, tunatarajia kukuwepo kwa uangalizi wa mashirika ya kimataifa, na si tu uangalizi wao, lakini pia kutoa wao wenyewe ziwajulishe serikali ya Tanzania kwamba wamepokea barua zetu na maelezo yetu rasmi kwamba maandamano hayo tutayakuwa tunayafanya ya amani na yasiyokuwa na kikomo. Taarifa ambayo tunazozisambaza sasa hivi duniani, hii yote ni kwa sababu tu ya kuhakikisha kila mtu ambaye ataingia kwa barabara atapata ulinzi wa kimataifa, na wale maprimitive ambazo zitakuwa kwa Tanzania ambazo zitakuwa zinajaribu kitu yoyote ya hovyo, tutawafanyia jambo ambalo litaiathiri yule polisi na mama yake na baba yake na familia yake yote kwa ujumla, kwa sababu wakati haya maandamano yanaanza, ndugu yangu, naomba kuwajulisha kwamba maisha Tanzania yatabadilika moja kwa moja. Business will not be as usually. Tukiingia barabarani this time, maisha ya Tanzania kwa kila nyanja itakuwa inabadilika kwa ujumla wake, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataweza kurudi nyuma, na maandalizi na mambo ambayo tutakuwa tunayafanya yataya surprise sana serikali kwa wakati huu. Asanteni sana.
Okay, asante. Habari za saizi ndugu zangu. Nasikika vizuri? Maana nimeweka earphone.
Unasikika. Una swali au una maelezo?
Asante. Swali, nina swali.
Okay.
Okay, na maswali kama mawili au matatu. Swali la kwanza ningependa nimuulize kaka Habil, amejiandaa vipi au nitumie kwa wingi tumejiandaa vipi, kwa sababu hatujui saa wala siku wala tarehe kwamba ni lini wanaweza waka shut down internet. Na wewe ukiwepo kama muasisi wetu au wewe ukiwa kama kiongozi wetu ambaye unaratibu zoezi zima la juu ya masuala ya internet, kwa sababu kama maelekezo inabidi tu maelekezo ya nani ingebidi yangefanyika mapema ya kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya internet. Je, wakizima ikatokea wakazima kesho, ni mfano wakazima kesho.
Hiyo achana nayo. We, oya. Hiyo achana, oya, hilo achana nalo. Uliza swala pili, hilo achana nalo. Uliza swala pili. Hiyo achana nayo.
Haya, sawa.
Hiyo ni ya kiintelijensia hiyo.
Swala la pili. Sawa. Swali la pili. Swali la pili ni kama ifuatavyo. Je, katika maelekezo yako umesema ulifanikiwa kupata software au system ambayo imeweza inaweza kumtambua mtu kuanzia NIDA yake na mpaka familia yake. Je, hatuwezi tukawatumia katika mfumo ambao labda katika nani iliyopita, katika yale matukio yaliyopita, wale mapolisi ambao walionekana wakiwa wamevaa labda t-shirt za Yanga zile wanashambulia watu ambao walikuwa hawana uniforms. Je, hiyo inaweza ikatumika ikawa kama demo au ikawa kama ni nani ikatudhihirishia kwamba bwana ya hawa watu ni hivi, hawa watu ni hivi. Na swali la tatu, okay, fine, naona CCM washanisaulisha swali la tatu. Ni hayo tu mawili. Nashukuru.
Okay. Yeah, asante kwa hizo masuala umeuliza. Na pia mimi nakushukuru sana kwa kuuliza masuala mazuri. Kwanza kama alivyoweza kutangulia kaka Sama kwamba swala ya mwanzo ambayo umeuliza, tumepata taarifa nzuri sana kwa watu tunaokuwa tunawaamini na wana busara kuliko sisi na wako na hekima kuliko sisi. Tumekubaliana kwamba tusitoe taarifa zaidi kuhusiana na utoaji wa internet mpaka pale tu kabla masaa 24 kuingia kwa maandamano. Naomba kuwaambia kwamba hii yote inatokana kwa sababu tuko na ushahidi ya video kabisa kwamba live ya juzi na ya jana imekuwa inasikilizwa na polisi. Nadhani kaka Sama aliongea sana hii jambo, lakini naomba kuiweka vizuri. Katika idara ya ulinzi na usalama kama polisi na usalama ya taifa, kunakuwa ndani yake kuna vitengo nyingi sana. Kwa polisi kuna kitengo ya intelijensia, kuna kitengo ya traffic police, kuna kitengo ya field force unit, lakini pia kuna kitengo inaitwa doria, ni dawati maalumu inashughulika na doria za mtandaoni. Kama vile wewe peke yako unakuwa unaona polisi wakipiga doria barabarani, pia kuna doria za mtandaoni. Sasa ndugu yangu, tuko na ushahidi wa wazi wa video ambayo imetoka kwa watu na mimi peke yangu niko nayo, lakini sio busara sana kuiweka wazi hapa kwa sababu ya usalama za hawa jamaa. Live ya mwanzo ya tulikuwa tunakutana imetakiwa lazima hii kitengo ya hawa polisi wa doria mtandaoni lazima wakuwe wanaisikiliza na kuiandikia taarifa ambayo wanaipeleka maoni yao juu ya nini wanashauri jeshi yao na usalama ifanye. Sasa kuna mambo nyingi ambazo kwa sababu hiyo tu tunaamua tusiweze kuyaweka wazi moja kwa moja, na ndio maana sasa kaka Sama akakujibu vile. Kwa hiyo kwa niaba yake nakwambia moyo wako sikuwa unahisi kama umejibiwa vibaya. Nadhani umenielewa. Asante.
Mwingine mwenye swali?
Kaka Habil, huyo jamaa aliyepita ameuliza maswali mawili. Swali lake la pili ni kwamba hatuwezi kutumia huo mfumo huo wa kuidentify faces kwenye haya matukio yaliyopita ya tarehe 29 kwa sababu tuna picha tayari.
Yes, ndio, tunaweza kutumia picha, tunaweza kutumia picha za picha ambayo imetokea 2029 kuweza kuidentify. Hii software tumekuwa tumeipata jana, ndio siku ambayo imetufika. Kwa hiyo tayari tangu jana mpaka sasa tunaweza tukatumia picha ya watu ambazo tuko na wamejaribu kuvuruga ile maandamano, tukatoa tuka expose taarifa zao, lakini picha iko na masharti zake. Isikuwe picha ambayo imewahi kueditiwa, isikuwe picha ambayo imepigwa kwa upande kama wale wa jamaa waliovaa zile uniform ziko kwa upande upande, hazitofaa. Lakini kuna picha ambazo zilionekana za polisi wakati mimi na wewe sasa tunaongea, kuna inafanyiwa kazi na tukishauriwa tayari kuna baadhi ya vitu ziwekwe hadharani, itakuwa inawekwa. Lakini yes, hata leo tuko inaweza ikaanza kutumika, lakini yes, hii ndio hicho ndio kinachoendelea. Asante.
Jamani, tungewaachia wengine wapande waulize maswali. Ngoja mimi nishuke basi, mtu apande hapo. Unajua hamna watu wanataka kuuliza maswali, hamtapata faida. Ngoja mimi nishuke, ngoja nishuke chini hapo.
Kasama, Kasama, kabla hujashuka Kasama. Mimi
Mimi napisha mtu tu, nipo chini, napisha mtu tu chini hapo ile waulize maswali. Maana hamna maswali sasa.
sasa ninachotaka kukiongea, kama ukiwa chini utanijibu vipi?
Kwa sababu tumekaa juu tu, watu wengine wako wanasubiri kuuliza maswali. Si bora tuwapishe kwa sababu hatutapata faida.
Mimi nashuka, ila Sama naomba ubaki.
Na mimi mwenyewe nataka nishuke.
Mama mkwe, nisikilizeni basi, ngoja niongee basi.
Sama baki, Malcolm baki.
Nisikilizeni wote kabla mjashuka basi. Mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja, Kasama, mama mkwe na watu wengine ambao tuna ni maotsi. Hii vita ni kubwa. Mnakaa nayo. Kumbukeni hizi makaunti sio ya kukaa nayo. Mnampa hata Kasama hapo. Kama mimi nilivyopewa na mtu tukatoa akaunti yake kubwa ili mradi tuendeleze harakati. Sio mnakuwa na makaunti matano manne, kazi yake ni kuongea umbea na kusutana na kufanya mambo mengine ya kijingajinga. Kama hivyo mtu naona kabisa akaunti yangu hii inaweza kuingia live iko vizuri. Kasama hapo alitakiwa muda ule anasema akaunti yangu sina, mwingine mtu unajitolea mwanaharakati unampa akaunti, anaendeleza.
Tunahitaji, tulishazungumza kwamba tarehe 9 tunayo matakwa yetu tunayoyahitaji yameainishwa pale, na yeye sasa hivi tayari kuna wazee waishaanza kupangwa huko kwamba ni meza ya maliziano. Mzee yule aliyekuwa anapinga matokeo ya Samia kufanya kuwa rais au kuendelea na kampeni za urais, ambaye anatokea Moshi, yule mzee nani sijui, leo kazungumza kwenye Jambo TV, mfuatilieni, mtamsikiliza. Hatujamtuma sisi yule hatumtambui.
Kwa hiyo hiyo katiba una uhakika imeandikwa hivyo?
No problem, no problem, no problem.
Katiba gani
Hiyo katiba unasema ya kwamba unataka rais wa Zanzibari, sijui rais wa Zanzibari na rais wa muungano na wapi. Una uhakika ya kwamba kwenye hii katiba ambayo imetengenezwa ambayo tunahitaji imeandikwa hizo hoja zipo?
hazikuwepo, ila inazungumzia serikali tatu.
Kwanza Muba moja samani Muba
Yaani vijana wakianza
Muba
Inazungumzia serikali tatu,
kulizwa simu inakuwa sio poa.
inazungumzia serikali tatu.
ndio
Sasa maana ya serikali tatu ni nini? Kuna rais ataongoza serikali mbili peke yake?
Uba, nataka kukuuliza swali. Yale maneno uliyosema Samia kaongea, ameongea, ngoja
Swala mbili, Zanzibar katiba wanaojitegemea wenyewe na Tanganyika katiba inayojitegemea yenyewe, huo ni uvunjaji wa muungano.
Rame.
Kweli naonesha wazi ni uvunjaji wa muungano.
kweli kabisa, kweli kabisa na kuunga mkono.
Kwa hiyo acheni kuingizwa kwenye kauli ambazo hujui nyuma ya pazia kuna nini. Acheni kujaza watu mafuta kiasi hiko, acheni kabisa. Na maandamano, mtu ukienda kuacha barua yenu ya maandamano, ujumbe mmeuacha, inatakiwa kurudi nyumbani, sio kuendelea kung'ang'ana barabarani, shughuli zisifanyike, sio mgomo baridi.
Okay, ngoja nikuulize swali moja.
Yale ule ukuwa mgomo baridi, yalikuwa maandamano ndugu yangu.
Mubae, Mubae,
Kuna tofauti hivyo.
Wewe
Mubae, hayo maneno unayosema Rais Samia aliyaongea wapi?
naam,
Yaani maneno ambayo wewe unafuatilia siasa kweli?
Sio nafuatilia siasa.